Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo shwari?
Safi. Alhamdulillah.
Bwana, kwanza pole na mchezo.
Asante sana, tumeshapoa.
Ulitegemea leo utashuka kileleni? Anasemaje?
Sikutegemea, lakini najivunia sana timu ilivyocheza.
Ehe.
Yaani hii mechi mpaka sasa nilisema itakuwa ni mechi bora ya ligi kuu na imekuwa mechi bora ya ligi kuu. Mechi ilikuwa vuta ni kuvute, 50-50. Matokeo ni kitu kingine, lakini timu yangu imecheza vizuri, najivunia kwa performance ambayo tulikuwa nayo leo.
Sauti imekauka semaji, umepoza.
Nilikuwa nashangilia sana ile mikiki mikiki.
Sijategemea kukuona hivi semaji, eh? Lile shangwe lile.
Ya kupoteza, hamna mtu anapenda kupoteza, lakini najivunia timu yangu kusema kweli.
Leo utaposti msimamo wa ligi?
Timu imecheza vizuri sana. Leo kidogo naupumzisha, umechoka.
Kwa nini semaji, eh?
Msimamo nimeshauposti sana.
Watu wanataka kuona ukiuposti tena semaji.
Msimamo umejeruhiwa kidogo, lakini utakuwa sawa baada ya siku 2.
Ehe.
Jumamosi tarehe 2 Novemba tunarudi tena hapa, tutacheza dhidi ya Coastal Union, mechi yetu nyingine ya ligi kuu, na tunaamini Jumamosi tunarudi tena kileleni.
Jumamosi dhidi ya Coast.
Inshallah, dhidi ya Coastal Union.
Masanza, unawaambia nini watu ambao hii leo mimi pia binafsi nikiri mmecheza vizuri?
Asante sana.
Unawaambia nini watu ambao wanasema kwamba hii leo ilikuwa performance ya kukamia, mliwakamia Yanga?
No, quality, quality ndugu zangu. Mechi ya leo kusema ukweli ni quality zimekutana. Na tulikuwa tukisema hii wiki nzima ni mechi ya quality, quality, quality. Kwa hiyo tulichokuja kuionyesha uwanjani sio kukamia. Sisi mechi zetu zote tunacheza hivi. Kwa hiyo tulikuwa na quality nzuri, Yanga wamecheza quality na hata mechi yenyewe ubora tu wa mchezaji ndio umeamua matokeo. Lakini kwa timu zote mbili kila timu ilikuwa imejipanga vizuri, tumepishana kweli kweli. Ndio hivyo, bahati mbaya, bahati nzuri wenzetu wakapata nafasi moja wakaitumia vizuri, ndio ikaamua matokeo yale.
Unasema kile kimoja na nyie kimewapata.
Kimoko.
Kimoko na nyie kimewapata.
Ndio football, sisi tumekubali matokeo, ni ushindi halali, wamestahili kupata ushindi kwa sababu wote wamepambana kama tulivyopambana sisi, lakini hii mechi yoyote angeweza kushinda. Wenzetu wameshinda, tunawapongeza, tunajipanga kwa mechi inayofuata.
Unazungumzaje ubora wa yule mchezaji wenu ambaye anavaa jezi nambari 60 mgongoni, hasa kama
Arthur Bada, mali kutoka ASEC Mimosas, mtu anatoka Ivory Coast, mchezaji mali kweli kweli. Na leo ameibeba timu kwa kiasi kikubwa, amekuwa kwenye utulivu mzuri, amekuwa akicheza vizuri na sisi wachezaji wetu wako hivyo. Ukimwangalia hata Ibrahim Emora amecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tuna quality na bado wanaendelea ku pick up. Naamini mwalimu kadri anavyoendelea kukaa na timu na ligi inavyoendelea mtazidi kuona ubora wa timu yetu.
Kuna muda jukwani ilikuwa unalalamika sana Masanza baada ya ile tukio la makocha kutokea pale chini.
Ya, halikuwa tukio zuri la kimchezo kusema kweli, lakini unaweza ukaelewa kwa sababu ya pressure ya mechi ilivyokuwa. Walimu wote walikuwa wana tension na wakajikuta ndio hivyo, pressure zimepanda, damu zimechemka, lakini baada ya pale wameenda vyumba vya kubadilishia nguo, wamezungumza vizuri, mambo yameishia pale pale, wakarudi uwanjani, mechi ikaendelea.
Sawa sawa. Ally Kamwe anakutamani leo anasema.
Ally Kamwe mwenyewe kwanza alikuwa anaomba mechi iishe.
Nakutafuta.
Yaani leo kwa mara ya kwanza Yanga walikuwa wanacheza mechi wanatamani iishe, kwa sababu lolote lingeweza kutokea, na ndio ubora wa mechi ulivyokuwa.
Ehe.
Na ndio maana kila aliyekuja kushuhudia mechi ya leo, shabiki yoyote wa kweli wa mpira kuja kushuhudia mechi ya leo, ameridhika na burudani ambayo ameipata uwanjani.
Bado matumaini ya ubingwa mnayo?
Eh?
Ubingwa.
Nafasi bado ipo, ni mchezo wa kwanza tumepoteza kwa bahati mbaya, lakini nafasi bado ipo, tunaenda kujipanga, tutaendelea kufanya kile ambacho tunakifanya.
Hamjutii mpaka sasa kuleta mechi zenu Zanzibar?
No, hapana. Wewe hapo kwa pili alilopigwa leo unajutiaje ndugu yangu? Matokeo ni kitu kingine, ni bahati mbaya tu, nyinyi wenyewe mmeona, lakini tunaamini uwanja umetupa fursa ya kucheza mpira mzuri, wachezaji wetu wamecheza vizuri, tunawapongeza sana, hatuna lawama na wachezaji. Matokeo ya mpira yangeweza kuwa hivyo, hata sisi tungeweza kushinda na Yanga tusingesema wamecheza mpira mbaya, wamecheza mpira mzuri, lakini ndio hivyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo sisi hatujutii kwa Zanzibar, ndio maana tumebaki. Jumamosi tunacheza tena na Coastal Union kama nilivyosema, tunaamini tunapata ushindi kwenye mchezo huu.
Wachezaji wanasemaje vyumbani?
Bado hatujazungumza nao.
Eh?
Bado sijapata muda wa kuzungumza nao. Yes.
Semaji hujazungumza.